Wanawake wakulima wametakiwa kuachana na mikopo umiza maarufu kwa jina la kausha damu wakati wa maandalizi ya kilimo na badala yake kutumia benki pamoja na mikopo ya halmashauri ili kupata faida katika kilimo. Haya yamesemwa na mgeni rasmi wa maadhimisho ya siku ya wanawake wakulima wadogo, kaimu afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Namtumbo Zuberi Moto, iliyoratibiwa na MVIWATA, ambapo amesema ili wakulima wapate tija wanapaswa kujiepusha na mikopo kausha damu.
Mikopo mibaya, mikopo ambayo inatolewa na taasisi za kifedha ambazo kwamba ile mikopo inatolewa na riba ambazo kwamba zinakuwa rafiki. Matokeo yake wanamama, wanawake wanakuja kufilisiwa majumbani, na kibaya zaidi wanapokwenda kukopa hawawashirikishi wakina baba. Kwa hiyo leo watu wa benki wamekuja, wametufungulia mlango kwamba benki yetu NMB inatoa mikopo kwa wakulima, na sharti ni kwamba ni kufungua tu akaunti kwa shilingi 1000. Kwa hiyo mikopo ya benki, kwanza muda wake wa marejesho unakuwa rafiki, lakini pia inakuwa mikopo ambayo inakuwa shirikishi, kwa sababu benki huwezi mama ukakopa bila kuwa na saini ya nani? Ya baba. Kwa hiyo mikopo ambayo ni mizuri. Leo hii tukafungua akaunti benki tuweze kwenda kupata huduma hizo za mikopo katika mabenki.
Upande wake Leila Haji, mratibu wa MVIWATA mkoa wa Ruvuma, amesema wanawake wakulima wadogo wilaya ya Namtumbo wanakabiliwa na changamoto ya unyanyasaji wa kijinsia inayokosesha haki ya kumiliki ardhi.
Dunia inapaswa kuamka na kutambua kuwa wanawake wakulima wadogo wanapitia ukatili katika ngazi tofauti tofauti. Kwanza kabisa, ngazi ya kwanza, kutokana na tabaka la wao kwanza, kama tabaka la wavuja jasho, kama watu ambao wanavuja jasho na kufanya uzalishaji ambao unanyonywa na watu wachache na kuwaacha wao katika lindi la umaskini, na kama wanatawaliwa katika nyanja mbalimbali, na kama matokeo ni wakulima wadogo wote wake kwa waume wanakumbana na kupambana na huduma mbovu za kijamii na ugumu mkubwa wa maisha.
Moja ya mambo ambayo vijana yanawakabili ni kukosa ardhi. Jambo la kwanza, vijana wengi wakulima Tanzania, watoto wa wakulima hawana ardhi. Ardhi wanayotumia ni kutoka kwa wazazi wao, na wakati mwingine wengine wananyanyaswa kwenye hizo ardhi za wazazi wao.
Wakizungumza na Site TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakulima wa wilaya ya Namtumbo wanaeleza changamoto mbalimbali zinazokwamisha maendeleo ya mwanamke na jamii kwa ujumla.
Yangu naitwa Happiness Nyeye, nimetoka idara ya sheria, ni msaidizi wa mwanasheria katika halmashauri ya wilaya Namtumbo. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa ushauri wa kisheria migogoro ya ardhi ambayo inamfanya mkulima asipige hatua.
Natoa hela nampa mke wangu kwa ajili ya kwenda kuweka kule kama na hisa au sio kwenye vyombo au kwenye maafa. Lakini basi nikijua kwamba kwa mwaka lazima kuna kitu kitaingia ndani ya nyumba. Lakini vinavyokuja kuvunjwa vile vikoba, yule mke wangu sasa mimi hanishirikishi. Ile jioni nakaa na ngojea mke wangu ataniambia jambo fulani, labda tuanze kujipanga. Naona wala na uso wenyewe amebadilika, hata maongezi hayapo. Mara ametafuta sasa kwenda kuweka ile fedha kwa jirani. Jamani, mimi kama mwanaume nalizika, huo sio ukatili wa kijinsia?
Wazazi wakija, ninamaanisha wamama. Leo hii tunaweka tamatisho ya siku yenu, lakini kwamba issue ni kitu kimoja kwamba mnaacha sana free vijana wenu, hamna mpango sahihi na familia zenu, kwa sababu utakuta mwanao ametoka form 4 ni basi tu unapenda tu kuona ni sifa kwamba mwanao ametoka form 4, lakini hauna mpango naye wowote. Ni kwamba tu unasema mwanangu amesoma elimu ya form 4 sio kitu chochote kama hajaendelea.
Hii ni Site TV. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kutufuata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Asante kwa sasa.